Rais Uhuru Kenyatta ameendeleza jitihada zake za kumpigia upatu mgombea urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga hadharani.
Tena kwa mikono ni wangapi wanasema tutatembea pamoja? Si ni hiyo?
Hii leo akitoa hati miliki ya ardhi kwa wafugaji kaunti ya Samburu.
Kutoka wakati ya mzungu na serikali zote tatu mbele ya yangu, Samburu County, na sisemi Maralal, Samburu County ilikuwa na title deeds 18 pekee. Yaani hata hii mstari ya mbele ni wengi zaidi kuliko wale ambao walikuwa na title. Hii mstari hii ya mbele hapa, hizo ndizo zilikuwa title deeds za county ya Samburu. Lakini leo hii nina furaha kwa sababu kutoka mwaka wa 2018 mpaka sasa na zile ambazo tutatoa leo, tutakuwa tumetoa karibu vyeti vya kumiliki mashamba 20,000 kwa wakaaji wa Samburu.
Kulingana na Rais Kenyatta, Raila Odinga ndiye kiongozi bora ambaye anafaa kuchukua hatamu za urais baada yake, kwani ataendeleza ajenda za maendeleo.
Wale watu kama hawa nimewatajia hapa ambao wataweza kuendeleza hii kazi, si ni kweli? Na mimi nataka niwachie hata hii kiti niko naye, niwachie huyu mzee anaitwa Raila, na yeye pia asukume aendelee naye, eh? Tunaelewana? Kwa sababu yeye sio mkabila, yeye ameonyesha ya kwamba ana haja na amani, yeye anaonyesha ako na haja ya kuunganisha Wakenya, yeye ameonyesha ako na haja ya kuendeleza kazi pahali ambapo imefika. Wenzangu wa Samburu, mtaniunga mkono, tumuunge mkono.
Rais Kenyatta akiwapiga vijembe baridi wana Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa Rais William Ruto kwa kudai kuwa binafsi amefanikisha miradi ambayo aliahidi Wakenya.
Na ndio mimi niko hapa kwa heshima kubwa sana nikiwarudishia mimi kama rais wenu asante na shukurani nyingi kwa kuniunga mkono miaka hiyo yote. Na mimi nikisema kwa huo muda ambao mmenipatia, nimefanya yale ambayo nimeweza.
Huku zikiwa zimesalia chini ya siku 30 wa Kenya kuingia debeni, Rais Kenyatta amesisitiza kuwa atafanya kazi hadi siku ya mwisho kuhakikisha kuwa yule atakayepanda mamlakani anapata wakati rahisi.
Lakini jameni, tumetenda, si ni kweli? Lakini bado kuna yale ambayo yamebaki kutendwa, si ni kweli? Mnataka sasa kazi ile ambayo imeanzwa na ambayo tumesukuma tumefikisha pahali ambapo tumeweza, mnataka irudi nyuma ama mnataka isonge mbele? Mnataka irudi nyuma ama isonge mbele? Si tunataka kazi hii isonge mbele? Si tunataka isonge mbele?
Utoaji wa hati miliki ya ardhi ni mojawapo ya mipango ambayo imo katika ratiba ya uongozi wa serikali ya Rais Kenyatta.
Wale vidudu mtu walisambaza hali ya kukosa usalama hapa, mimi ndio dawa yao.
Kulingana na data katika Wizara ya Ardhi, kabla ya mpango huu, kaunti ya Samburu ilikuwa imepokea tu hati miliki 2,000 ya mashamba.
Yenu.
Novemba 2020, Rais Kenyatta alitoa hati miliki 10,000 ya mashamba kwa wafugaji. Kando na kutoa hati miliki ya mashamba, Rais Kenyatta pia amezindua rasmi barabara kuu ya Naibor Suguta Maralal ambayo sasa itarahisisha usafiri na kupiga jeki uchumi wa eneo hilo kupitia biashara.
Mwaka huu mtaona tena tumetoa shilingi ingine bilioni 1 kwa katika bajeti ya mwaka huu. Hiyo bajeti ndiyo ihakikishe ya kwamba ile barabara ya kutoka Rumuruti kuja mpaka hapa posta hapa na hii ya kwenda mpaka Maralal iwe standard moja. So mtawaona hapa sasa waongeze nguvu ya hii barabara. Si ni namna hiyo? Si ni namna hiyo? Ndio hii iwe barabara ambayo itakuwa barabara ya kudumu. Si ni kweli? Na mambo haya tumeweza kufanya kwa sababu ya amani ambayo imekuwa katika nchi.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.